Katika tukio la kustajabisha, mwanaume mmoja aliyetambulika kwa jina la Julius Ball mwenye umri wa miaka 35, raia wa Kenya, amefariki dunia akiwa katika shamba la mahindi katika jimbo la Kapseret lililopo kaunti ya Uasin Gishu, kwa tukio ambalo linakadiriwa kwamba amefariki wakati akitimiza tendo la ngono ama la ndoa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na polisi mjini Kapseret, imeeleza kuwa kabla ya mauti kumkuta Julius Ball, alikuwa na mama mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Missy Cheruto mwenye umri wa miaka 40, ambapo walikuwa katika kirabu kimoja cha pombe wakinywa pombe hizo za kienyeji, na baadaye ndipo walifikia tamati ya makubaliano yao hayo, na wawili hao waliingia katika shamba la mahindi ambalo lipo karibu na nyumba waliokuwa wakinywa pombe hizo za kienyeji na kuanza kufanya tendo la ndoa. Mwanamama Miski Cheruto, baada ya kuhojiwa na jeshi la polisi, alinukuliwa akisema kwamba mwanaume huyo alianguka kifuani mwake baada ya tendo hilo la ndoa na kupoteza maisha. Anasema ilikuwa ni vigumu sana kwake kujua kitu gani kilichopelekea mpaka mwanaume huyo aweze kukata roho, lakini ndivyo alibaki akistaajabu mpaka hivi sasa aelewi kitu gani kilichoendelea. Nimejaribu kupekua na kurudi kwenye maelezo ya madaktari ili niweze kujua sababu kubwa inayopelekea mtu kuweza kukata roho wakati wa tendo la ndoa. Na haya ni maelezo kwa ufupi tu ambayo yanaweza kuonyesha kabisa kwamba huenda mwanaume yule alikuwa na tatizo fulani. Madaktari wanasema kwamba mwanaume yeyote mwenye ugonjwa wa matatizo ya moyo atakuwa na wasiwasi kuhusu tendo la ndoa ambalo linaweza kumchosha na likaleta matatizo kwenye moyo wake, huenda likamsababishia pia kupoteza maisha. Wataalamu wanaendelea kusema kwamba kuna uwezekano wa kupata mshtuko wa moyo kama unafanya tendo la ndoa na mpenzi mwingine ambaye ni mgeni kwako na ni mara ya kwanza kufanya naye. Pamoja na hayo yote, mwanaume rijari mwenye uwezo wa kufanya tendo la ndoa na mwenye tatizo la ugonjwa wa moyo au mwenye shinikizo kuu la damu anahitaji kuwa makini na kuchukua tahadhari kabla ya hatari za tendo la ndoa. Na kwa maelezo hayo ya daktari yanaonyesha kabisa kwamba uwezekano wa mtu kupoteza maisha wakati wa kufanya tendo la ndoa ni mkubwa zaidi endapo ana matatizo kama haya ambayo yameainishwa hapa, kwamba mtu anaweza kawa labda blood pressure yake ni kubwa, iko juu, lakini pia ana tatizo labda la moyo, moyo wake unafeli mapigo na vitu mbalimbali ambavyo vinamsumbua, na hili lote linasababishwa na mtu pia kuwa anatumia pombe kali ambazo zinaweza kuathiri mfumo wake wa upumuaji na mfumo wa upelekwaji ama usafirishaji wa damu yake kwa kawaida, kitu ambacho kinasababisha mtu mapigo yake yaanze kufeli kwa sababu damu yake mara nyingi inakuwa na ule uzito ambao unapelekea misuli yake kufeli na kuonekana kama inavimba. Hii ndio inasababishaga walevi wengi kuonekana wana misuli mingi ambayo imetokea kwa nje. Kwa hiyo ni sababu ambayo inapelekea kabisa kwamba tatizo la moyo lakini pia na BP inaweza ikasababisha mtu wakati anafanya tendo la ndoa asipokuwa makini ama kuchukua tahadhari mapema anaweza kupoteza maisha, na hasa pale unapofanya tendo la ndoa na mtu ambaye ni mgeni kwako, yani hujamzoea, yani ndo mara ya kwanza tu unafanya naye, inaweza kupelekea mwisho wa siku upoteze maisha. Kwa hiyo hata kwa Bwana Julius, na imani hili ni jambo ambalo liliweza kusababisha kabisa, kwa sababu yeye alikutana na mama huyu hapa katika klabu cha pombe na wakakubaliana, mwisho wa siku akaamua kwenda kutimiza jambo hilo hatari ambalo limepelekea kuchukua uhai wake bila yeye kutegemea. Na hili ni swala ambalo sio kwamba ni geni kutokea. Hata kuna mwanaume mmoja huko mkoani Kagera katika mji wa Bukoba aliwahi pia kufariki dunia wakati anafanya tendo la ndoa na mwanamke ndani ya gari, kitu ambacho kilisababisha watu wengi waweze kushtuliwa na swala hili hapo, na wengine wakaanza kumwandama mwanamke yule kwamba pengine labda yeye ndiye aliyeweza kumuua au kampa sumu ama kampa kitu chochote cha kumdhuru, na wengine wakamuita Illuminati yule mwanamke. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Vipimo vilionyesha kwamba yule mwanaume aliyefariki alikuwa na matatizo ya shinikizo la damu ambayo ilipelekea mpaka yeye mapigo yake ya moyo kufeli na akawa amepoteza maisha vile vile tu katika kifua cha mwanamama yule ambaye alikuwa anatimiza tendo hilo. Kwa hiyo hili ni tukio jingine kubwa ambalo limetokea na nimekufikishia katika matukio makubwa duniani. Langu jina ni Dbash, na wewe pia unaweza kucheki nami kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambapo ninapatikana kama @dbashhussain. Lakini kwa upande wako wewe mwenyewe una maoni gani kuhusiana na tukio hili hapa? Dondosha komenti yako tuweze kushare pamoja, lakini usikose kubofya button nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha ukaweza kubofya alama kengele inayotokea ili uweze kuwa very close kupata update zote zinazotoka sehemu yote na matukio makubwa kama haya. Asante.